Hello good people. Hii ni episode ya book review ya mambo ambayo sikujifunza shuleni. Hiki kitabu unachokiona hapa, kuna version ya Kiswahili ndo hii, alafu kuna version ya Kiingereza iko hapo, Things I Didn't Learn at School. Lakini ukiangalia this book is this book. Kwa hiyo kitabu cha kwanza kabisa 2015 nilivyo release kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni kilikuwa kinaonekana hivi. Sio kizuri sana lakini that was the start. Huu ndo ulikuwa mwanzo wa kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni, na later on nikaja nikakiboresha kwenye cover kama hii. Kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni kinazungumzia elimu ya taaluma, that is academic formal education, na watu wengi wanafikiri kwamba nazungumzia labda shule ni mbaya, curriculum ni mbaya. Wala mimi sijagusa. Actually mimi naamini kabisa kwamba lazima tusome,
Je, una sherehe? Kupitia Fabi Events unaweza kuandaa bajeti yako kwa urahisi zaidi bila kusumbuka na mahesabu magumu. Pakua Fabi Events kupitia Google Play Store, App Store au tembelea tovuti yetu www.fabievents.com. Pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Fabi Events. Fabi Events, suluhisho bora la sherehe zako kwa njia ya kisasa.
kwa sababu shule inatuondoa ujinga, shule inatufundisha kusoma, shule inatufundisha kuhesabu, inatufundisha ku brainstorm, kuarticulate mambo fulani, inatufundisha kuwa na uwezo wa kuchanganua complex information alafu tukaichakata iwe simple. Shule inatupa hicho kitu, lakini kuna skills au disciplines ambazo tunajifunza kupitia shule. Kile kitendo cha kufika saa 1 au saa 1:30 shuleni kinakufundisha discipline ya muda, time management. Kitendo cha kufanya homework na kusubmit assignments kinakufundisha namna ya kuheshimu mamlaka, namna ya kuheshimu supervisors wako, wale viongozi ambao wako kwenye shule, prefects. Kitendo cha kunyamaza darasani, ukiongea and then wanakuandika jina, you go and you be punished, unaenda unapata viboko vyako. Hiyo inakufundisha kusubmit, to be obedient. So wale ambao hawajajifunza hayo masomo wakati wako shuleni, kazini ndo wanatusumbua. Kuja kazini anachelewa, ukimwambia hiki hataki, head of department akimwambia hiki hataki kufanya, insubordination ni juu yao. Yani kuna vitu hawajajifunza, walipita shuleni lakini kuna skills hawajajifunza shuleni. Kwa hiyo school is good, mtoto mpeleke shule, wewe soma, lakini kuna mambo ambayo hatujifunzi shuleni. Kwenye hiki kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni, mimi wakati nakiandika nilikuwa nataka nitoe ujumbe kwamba shule ni nzuri, lakini kuna gaps. Kuna vitu ambavyo hatuwezi kujifunza shuleni kamwe. Kwa sababu gani? Mwalimu anapata muda mchache sana na mwanafunzi, na huo muda ambao anaupata anakimbizana na syllabus, anakimbizana na masomo ambayo yamepangwa kulingana na syllabus husika. Kama ni mtoto wa darasa la kwanza au darasa la saba, anapambana hiyo form 2 na hata chuo. Kwa hiyo lecturer anapambana na ile syllabus ambayo amepewa. Unatakiwa umalize modules kadhaa, unatakiwa umalize ya masomo kadhaa. Kwa hiyo anapambana nayo, hana muda wa kukufundisha baadhi ya vitu. Wakati naanza hiki kitabu nilianza na quote ya Will Smith. Naomba nikusomee hii quote. Inasema hivi: kamwe mtu asije akakwambia huwezi kufanya kitu, hata ikiwa mimi. Ukiwa na ndoto yako ni lazima uitunze. Watu wanaposhindwa kufanya mambo yao huja kukueleza kwamba na wewe hutoweza. Ukitaka kufanya jambo lifanye na utapata kwa muda wako.
Mungu aliyeumba hii dunia wote anatupatia fursa. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kufanya, alafu baraka na milango kufunguka, hiyo mwachie yule ambaye alitengeneza hii dunia. Sasa tukirudi kwenye kitabu chetu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni. Hiki kitabu nimekiandika mwaka 2015, ambapo 2016 nikaacha ajira ya walimu, nikajiajiri, nikaanza kufanya capacity building, event organizing na mambo mengine ambayo nayafanya. So kama ni kufunguka milango ya kuandika vitabu, hiki kitabu ndo kilinifungulia milango. So right now nina vitabu zaidi ya 10, lakini hiki kitabu nakiheshimu sana. Kwa sababu gani? Hiki ndo wanasema kifungua mimba, eh? Huyu ndo first born. This is the first born of my books. So nakiheshimu sana, kidogo lakini kina mambo mazuri sana. Kwenye yaliyomo content, kuna mwongozo wa kitaalamu, alafu kuna elimu ya uchumi, kuna maendeleo binafsi, kuna hatua 7 za kutimiza malengo yako. Sasa ukiangalia kuna vitu vitatu vya muhimu sana. Mwongozo wa kitaaluma kutoka kwa wataalamu wa taaluma, that is career guidance, career education. Nisome nini na kwa nini nisome education? Mimi degree yangu ya kwanza ni education, lakini education, nilienda kwenye education sio kwamba nilikuwa napenda kusoma ualimu. Education was my third choice. Wakati natoka form 6 naenda chuo, so naorodhesha masomo ambayo nataka kufanya, professions ambazo nataka kuzisomea. My first choice was IT. Second choice was business administration. And third choice was education. Na wapo wanafunzi wengi au wapo watoto wengi ambao wanamaliza form 6 wana situation kama ambayo mimi nilikuwa nayo. Sasa nilishindwa kwenda kufanya kozi ya IT na business administration kwa sababu tu ada ilikuwa haiwezekani. Wazazi wangu walikuwa hawawezi kulipa ada ya hizo kozi mbili. Kwa hiyo ada ambayo walikuwa wanaweza ilikuwa ada ya education. Kwa hiyo mwanzoni mimi nimeenda kusoma education, nikawa naona kwamba nimeenda kwenye kitu ambacho ni third choice. So nilisoma, lakini sio kwa kuweka nguvu yangu yote. I did not know kwamba Mungu ananipitisha kwenye education ili niweze kuwa speaker mzuri, niweze kuwa corporate trainer mzuri, niweze kuwa mwandishi mzuri, niweze kuwa mwalimu mzuri wa watu wengine. I did not know that. Kwa hiyo maybe kwangu it is a coincidence kwamba nimefanikiwa na mambo yameenda vizuri by coincidence, lakini kwa mwingine inaweza isitokee hivyo. Na wajua watu wengi, na wajua vijana wengi ambao amesoma business administration lakini hataki biashara, amesoma medicine lakini sio eneo lake. I know a doctor, namjua kabisa doctor, daktari kabisa, amesoma miaka 5 akaongeza na mingine sijui miwili, miaka 7, na ana hospitali yake, lakini bado ndani ukiongea naye hajihisi kama vile yeye ni daktari. Anakwambia mimi nataka nifanye biashara, kitu kingine tofauti. Nikamwambia fanya biashara kwenye eneo la medicine. Anaendelea kufanya, lakini anasema I want to do speaking. Nataka kufundisha. Kwa hiyo huyu alitakiwa aende akasome walimu. So kitabu cha mambo ambayo sikujifunza shuleni, eneo la kwanza kinazungumzia taaluma, career education. Wazazi wetu hawatuambii nenda kasome hiki kwa sababu hiki. Unakuta wazazi wengine wanakuambia kwamba soma hiki kwa sababu kuna mjomba wako yupo kwenye wizara ya viwanda au kwa sababu yuko kwenye wizara ya elimu utapata nafasi. Je, huyu mjomba akiondoka? Kwa hiyo wakati mwanafunzi anamaliza form 4 au form 6, career guidance ni muhimu sana kwa sababu wanaenda kuchukua hatua inayofuata kwenye maisha yao, na hiyo hatua itamata sana katika kila kitu ambacho watakifanya. So eneo la kwanza ambalo shuleni hatufundishwi Ni eneo la career guidance, elimu ya taaluma au elimu ya kujua nasomea profession ipi. Shuleni tunakuwa tunaulizwa, unataka kuwa nani? Sema mimi nataka kuwa doctor, nataka kuwa lawyer, I want to be, wachache walikuwa wanasema teacher, I want to be a pilot. How many of you are pilots kama mlivyokuwa mnasema? Wangapi ni madaktari kama mlivyokuwa mnasema? Wangapi ni wanasheria kama mlivyokuwa mnasema primary? It's different. Sasa hivi kuna taaluma ambazo zimezuka, lakini mpaka sasa hivi shuleni hatufundishi, watoto wetu hawafundishi. Kuna taaluma kama graphic designing, content creation, voice over artists. Hizo career hizo hazipo, hazifundishwi. Kwa hiyo hivyo vitu tunatakiwa tuvizingatie sana, especially kama wewe ni mzazi au na mdogo wako au na ndugu zako ambao bado wanasoma. Lakini cha pili, elimu ya uchumi. Elimu ya uchumi, we're talking about fedha, talking about money. Asilimia zaidi ya 90 ya maisha yetu yanaendeshwa na pesa. Asilimia zaidi ya 90 ya maisha yetu yanaendeshwa na pesa. Ukitaka kwenda kanisani au msikitini, itafika wakati pesa inahitajika. Ukitaka kula, itafika wakati pesa inahitajika. Ukitaka kufanya kitu chochote, itafika wakati pesa inahitajika. Kila maamuzi unayoyafanya, pesa inahusika. Unataka kusafiri, pesa itahusika. You want to call someone, voucher inahusika, utanunua. Kwa hiyo elimu ya uchumi, namna ya kutafuta fedha, namna ya kuweka akiba, namna ya kuwekeza, namna ya kutumia ile fedha, namna ya kulinda fedha yetu, hivi vitu hatuvisomi shuleni. Na hata wale ambao wanasoma economics na accountants na auditing, utajikuta personal finance inawasumbua. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo hatupati foundation darasani. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa nafikiri kwamba hiki kitabu kinazungumzia ubaya wa elimu kwamba haifai kabisa, elimu inafaa. Elimu ya shuleni ya darasani inafaa, lakini unatakiwa utafute pia alternative education, informal education, elimu ya street, elimu ya nje ya darasa. Sasa hivi vitu ambavyo navitaja humu unaweza ukajikuta darasani hautovipata unless you going to a sophisticated school, international school ambayo mwanafunzi au mtoto wako anafundishwa hivi vitu. Kwa hiyo kitu cha pili ni elimu ya uchumi, fedha, how to multiply it, namna ya kuitafuta kupitia biashara, kupitia taaluma, kupitia ajira, namna gani ambao unaweza ukaitafuta. Sasa hivi kuna wengine wanatafuta fedha, wao ni watu wakati, ni mawinga, wao wako katikati, they are brokers. Unauza gari, kuna mwingine anahitaji gari, yeye anakuwa katikati hapo. Unatafuta mpangaji, yeye anakutafutia mpangaji, anapata commission yake. Watu wakati kwa Dar es Salaam wanaita wingers. Maana yake hawamiliki chochote, lakini wapo hapo katikati. Namna ya kutafuta fedha. Lakini kitu cha tatu ambacho nimekizungumzia humu ndani, ukiangalia hii table of content, ni maendeleo binafsi, personal development. Asilimia zaidi ya 80 ya mafanikio yote unayoyataka yatategemea maendeleo binafsi, as in your personal growth, uwezo wako wa kujitambua, uwezo wako wa kujua nguvu yako iko wapi, udhaifu wako uko wapi, mazingira yako, fursa zipi ambazo zimekuzunguka. Asilimia zaidi ya 80 ya mafanikio unayotaka msingi wake ni personal development. Sasa kwenye personal growth au personal development, kitabu cha Milango Saba ndo kinahusika, Seven Doors to Personal Greatness. Hicho ndo kitabu ambacho kinahusika kwenye kukusaidia wewe kujenga growth au kujenga viwango vya kujitambua na kujua fursa zilizonizunguka na zitumiaje ili ziweze kunifaidisha. Kwa hiyo haya mambo matatu ambayo nimeyazungumzia kwenye eneo la maendeleo binafsi, nenda kasome kitabu cha Milango Saba Kufikia Ukuu Wako, or Seven Doors to Personal Greatness. Ukiweza ambatanisha pia na kitabu cha Who Stole My Success, Nani Kaiba Mafanikio Yangu. Hivyo vitabu viwili vinagusa sana kwenye eneo la personal development. Lakini otherwise Anza kwa kusoma hiki kitabu cha Mambo Ambayo Sikujifunza Shuleni, na ukinunua hiki kitabu nikumbushe nikutumie pia video ya documentary ya mambo ambayo hatujifunzi shuleni, kwa sababu nilivyoandika kitabu hiki nikafanya utafiti, nikakusanya wataalamu kadhaa, nikatengeneza documentary ina zaidi ya lisali moja, inazungumzia mambo ambayo hatujifunzi shuleni. Ukisoma hiki kitabu ukaangalia na hii documentary utajikuta kwamba umepata vitu vingi sana. Video hii imekuwa sponsored by Fabi Events. Fabi Events wao wanatoa kadi za kidigitali, huduma za kadi za kidigitali. Kama unaandaa harusi yako, unaandaa sherehe yoyote, unaandaa tukio lolote na unataka watu wajisajili, lakini pia wapate reminders kwa kupitia bulk SMS, Fabi Events wanakusaidia sana. Kwa hiyo watu wanajisajili, alafu wao siku ya sherehe, harusi, send off, kitchen party, birthday na sherehe nyingine yoyote, wao wanakuja mlangoni, wanakuwa wana check in. Hamna haja ya kuprint tena kadi kwamba nampelekea mtu yuko mbali, eti unampelekea kadi yake ya ameshachangia harusi ndio unampelekea. No, you can be cardless. Unatumia Fabi Events na wanatuma notifications WhatsApp, message ya kawaida, ili mtu akumbuke kwamba tukio liko sehemu fulani, ni saa ngapi, lakini pia akifika pale mlangoni wanamfanyia check in, wanascan ile namba yake, alafu inaonyesha kwamba fulani ameingia au fulani hajaingia, na unapata database ya kila mmoja ambaye amehudhuria tukio lako na kumtumia ujumbe wa asante kwa kuja, asante. Inaonyesha kwamba unajali muda ambao wameutumia kuja kwenye sherehe yako. Otherwise, nenda kapate kitabu cha Mambo Ambayo Sikujifunza Shuleni. Kuna vitu ambavyo hatujifunzi shuleni na mpaka leo havijawekwa kwenye syllabus, havijawekwa kwenye curriculum. Kwa hiyo unatakiwa uvipate nje. Kama una mtoto, una mwanafunzi, tuna programs nyingi sana ambazo zinaweza zikamfaa, lakini hata wewe mtu mzima kuna programs kadhaa za public speaking, namna ya kuandika vitabu na programs nyingine nyingine. And as always, kumbuka kwamba success is a process. Be blessed.
Je, una sherehe? Kupitia Fabi Events unaweza kuandaa bajeti yako kwa urahisi zaidi bila kusumbuka na mahesabu magumu. Pakua Fabi Events kupitia Google Play Store, App Store au tembelea tovuti yetu www.fabievents.com. Pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Fabi Events. Fabi Events, suluhisho bora la sherehe zako kwa njia ya kisasa.